Onyesho lililopita.
Haya, wajikunyata nini?
Unanitupiaje manywele yako hayo?
Hem, tulia huko.
Jamani. Afu je, sikuogopi wewe? Ah, mama!
Mjinga mkubwa. Yaani kufugwa ufugwe, mwanangu muonee, una maana gani kwenu hapa? Nenda huko kwa mume wako aliolewa na wewe upo. Wewe shindwa na ulegee. Kitu gani hapa? Nini?
Nakuuliza kwa kauli mbaya, kwa nini umemchapa mke wangu na mkanda?
Wewe.
Yaani kanifanya kabisa hivi, ona, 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 ona.
Unajua wewe unajua usilete ujinga.
Unanifanya.
Unajua nani? Unajua umefanya mbavu. Wewe usilete ujinga wewe. Unajua wewe usilete ujinga mimi. Unajua usilete ujinga wewe.
Vunja mbavu.
Naomba uniachie.
Msikuachie.
Naomba uniachie.
Navunja.
Fanya ambacho nilichokuambia.
Rudi huko huko.
Mama, vipi nimekuja kufanya kazi habari ya kuniambia mimi mchawi sijui nani yote ya Hussein, nimekuja kutafuta kazi hapa mjini.
Ah, nani? Rose.
Be boss.
Fagia ufanye usafi mama. Sawa?
Sawa boss.
Chukua fagio ufute miguu hapa, naona kuna michanga.
Fagio litakuumiza boss.
Ah, unafuta na mkono?
Ndio boss.
Ah, sawa, hana shida. Ambe. Okorebuya ta. Korebuya nyakoro, okay? Naona na mguu mwingine tena huu hapa unaona na mchanga. Ah, hamna shida. Haya, futa. Haya, fanya usafi mama.
Sawa boss.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Ehe. Alafu kitu kimoja. Hapa hakuna kumsikiliza mama wala yule mke wangu mwingine yule namba moja. Akikwambia kitu weka msunyo. Sawa?
Sawa boss.
Nasikia?
Nimekuelewa boss.
Sonya sonyo refu kama mpira wa maji. Akikufanya kitu fulani hivi sonya. Alafu chakula chao wakiita kiburi tia mikojo. Endelea fanya usafi. Nasikia?
Ndio boss.
Mshahara wako ni 400,000, namaanisha shilingi 40,000. Si kama unanipata?
Sawa boss. Ndio boss.
Usimsikilize mtu yoyote. Sikilize mimi hapa, Kurya Boy. Sawa mama?
Auntie, sorry, naomba fagia taratibu hapo usije ukanitumulia vumbi.
Fagia taratibu mama. Mshahara wako shilingi 40,000.
Sawa boss.
Sehemu zingine wanalipa shilingi 25,000 mpaka 30,000. Lakini mimi nimeamua kukupa 40. Mikono minne. Unanipata? Fanya usafi mama.
Sawa boss.
Sawa?
Ndio boss.
Piga usafi, usafi, usafi mpaka huko chini. Fanya usafi. Ah, hivi wewe una kitu gani wewe?
Fua nguo.
Unasemaje?
Fua nguo hiyo.
Alikuja kwa niaba yako ama kwa niaba ya Mahina?
Nani anamlipa mshahara?
Nani Rose?
Kati ya mimi na huyo Maina wako. Nani bosi?
Ngoja, ngoja upate jibu. Rose, nani bosi wako?
Boss hapa ameleta kwa ajili ya kazi ya dada Maina. Vipi naona analeta tena nguo zako jamani?
Pesa inatoka kwako inakuja kwangu na hapa Rose.
Ah, safi. Kumbe umejua kama pesa inatoka kwangu. Basi mimi ndo bosi.
Wewe ndio bosi.
Nyie wote nyie vikaragosi nimewafuga.
Rose, unanisikiliza mimi ama unamsikiliza ukibwengo?
Rozi, mbona nimeacha vyombo pale nje tangu saa 12 hujaviosha?
Yeah.
Rose. Haya, naomba kaniletee soda mie hapa sasa hivi.
Umesikia? Rose, nakwambia kitu kimoja. Hakuna kwenda kuosha vyombo, hakuna kufua nguo za mama. Kamfuatie Maina soda, kanifuatie dukani mkate. Full stop, imeisha.
Rose, unanibishia?
Unamsikiliza nani wewe?
Rose, naongea kama mtoto wa tajiri BI. Kauye, mtoto wa kipekee. Ukaoshe vyombo, ukafue. Anatoa hela huyu.
Nenda dukani kanifuatie mkate.
Nakwambiaje? Hapa wendi dukani kuchukua mkate wala soda.
Tafuta mfanyakazi wako.
Tafuta nyumba yako.
Hivi unanisikia vizuri wewe?
Nakwambia utakuwa huli.
Unanisikia vizuri wewe?
Nini?
Ngoja. Sasa ni hivi, hatofua, hatoenda kuosha vyombo, atafata soda Maina. Njoo hapa Rose. Atenda kunichukulia mkate dukani. Nenda dukani kafuate mkate.
Nakwambia hivi, hamna cha dukani, hamna cha mkate wala soda. Hapa ni kufua vyombo.
Rose, nimekwambia kaleta soda mie hapa, sio kuja kwa ajili yangu.
We kama nani?
Rose, naomba kantilie soda mie.
Wewe hamna cha soda wala
Nenda
Umeletwa hapa kwa
nini,
Rose,
ajili yangu
nakwambia wewe
nenda,
hapa.
kufua.
nenda, nenda dukani.
Utafua nakwambia.
Nenda dukani Rose.
Fua.
Wewe vipi? Rose, nishakwambia kaleta soda
Nakwambia Rozi fua.
Eme dukani kaletea mkate. Nenda dukani Rose.
Nakwambia atafua.
Rose, nenda dukani.
Fua, fua, fua.
Nenda dukani, nenda Rose, nenda dukani.
Utafua.
Wote. Nenda dukani Rose, Rose, nenda dukani. Nenda. Ah. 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 Ah.
Toba lilai.
Ah.
Shaua mtoto wa watu tayari.
Mama.
Mtu anayeumwa.
Mmeua.
Kwa nini tunaleta mtu anayeumwa?
Mmeua, nawaambia tu ukweli. Mimi sitohusika kwa kifo hiki. Haki ya mama, naenda polisi.
Nakwambia hivi. Mimi sijui hilo. Mnazidi kuchukua chukua tu wewe Kurya. Unapita unaokota okota watoto wa watu, angalia umeenda kutuletea mtoto ana kifafa.
Naenda Morogoro kuambia wazazi wake.
Kelele.
Nasema tu ukweli. Hata roho mbaya, umemuua mtoto wa watu. Uwe, ameua.
Wewe pata kinguchilo chako.
Okay. Mie ndo nishafika, mie niko nyumbani hapa.
Pata. Umefika kwako hapa.
Niko kwa mume wangu Kurya.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi huyu sijui kama amekufa, hujakufa, utafua hizi nguo nakwambia. Mpaka nakwambia hizi nguo utazifua. Mimi sielewi wala nini. Utaenda kuzifulia huko huko kaburini. Kwenda.